Wachezaji wamekuja wote na tuko jumla wachezaji 26 ukijumlisha na wale ambao waliokuwa na majeraha madogo madogo, ila wapo kwenye kempu, na kempu inaendelea vizuri na tunaendelea na mazoezi, na kesho tutaondoka siku ya kesho, ila muda ni siri yetu, lakini kesho tutaondoka kuelekea Benin.
Meneja, tumemwona Kibu Denis akiwa mazoezini ana bandage, tumemwona Shomari Kibwana akiwa na majeraha kichwani, lakini pia Aishi Manula ambaye tuliambiwa kwamba ana majeraha.
Ndio.
Niambie utimamu wao ukoje? Kuna nafasi ya kuwatumia hawa?
Yaani kweli kwa sababu wanaendelea na maandalizi na tuko kwenye uangalifu mzuri wa madaktari, na ndio umeona wanaendelea na mazoezi wote, Kibwana, Kibu pamoja na Aishi. Kwetu sisi wanafanya tangu walipofika, wanaendelea na mazoezi, na anyway kwenye kikosi tutamsubiria mwalimu mwenyewe atavyoamua pamoja na benchi la ufundi nani na nani na ambaye anaweza kaanza katika mchezo huu wa siku ya tarehe 4 dhidi ya Niger.
Sawa, kuna imehamishwa mchezo. Tulifahamu kwa mchezo na Niger, lakini unachezwa Benin. Hii kwenu inaweza kuwa na athari yoyote?
Kwetu tumefurahi kwa sababu ni uwanja ambao tushaucheza na tumepata matokeo mazuri, na tunaamini kule wao wageni na sio wageni vile vile. Nadhani sisi tunaweza tukapata fans kwa sababu ya performance tuliocheza na Benin. Anyway, tunamwachia Mungu, ila tutuombe Mungu tufike salama, lakini tutaperform vizuri na ili kuweza kupata matokeo mazuri kwa sababu safari ndio imeanza.
Neno lolote kwa Watanzania ambao wana imani na timu ya taifa ya Tanzania?
Kwangu mimi naomba tu waisupport timu yao na waendelee kutuombea dua kila wanaposwali, na hii ndio timu yao na tutapambana ili kuweza kupata matokeo mazuri.
Kanafaa, sorry.
Unadhani mwaka huu ni mwaka wetu?
Yes. Kwangu mimi naamini kwamba mwaka huu utakuwa mwaka wetu na tutapambana ili tuweze kufika malengo ambayo tuliojiwekea ili kuweza kufuzu AFCON.
Tunazungumzia sana michezo ya ugenini, mambo mengi yanazungumzwa hasa kwenye upitaji wa matokeo. Vipi kwa michezo hii ambayo tunaweza kwenda?
Kwanza sisi hata ukituangalia kwenye hata World Cup qualification, nadhani away tumeperform vizuri sana kuliko home. Ila tu kauli mbiu yetu sasa hivi tuweze kufanya vizuri away na tuweze kufanya vizuri home. Na kama umeangalia katika qualification tumepata pointi nyingi nzuri away. Kama unakumbuka mechi ya Congo draw, Benin tumewin na Madagascar draw. Ina maana kwamba tuna uwezo wa kucheza vizuri away na tutafanya vizuri na nyumbani tutafanya vizuri ili kuweza qualify.
Shukrani.